Nataka tumpe Mungu shukrani. Hebu mshangilie Bwana. Naamini tunaenda kuiambia dunia yenye shida tutazame sisi.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, anza mazoezi, mwambie nitazame mimi.
Nitazame mimi.
Unapotoka hapa baada ya ibada hii, watu wenye shida waende, waambie nitazame mimi. Haleluya! Nguvu za Mungu za uponyaji. Ninasikitika na inaumiza moyo kuona jinsi ambavyo kanisa limekuwa dhaifu. Ndani ya kanisa kuna watu wenye uweza na nguvu za ajabu. Kuna watu wanatembea na Mungu kuliko ninavyowaza na kuliko unavyowaza. Napenda kukupa siri ndugu yangu. Mateso kanisa linalopitia leo, hasa udhaifu katika mili yetu, sio mpango wa Mungu aliye hai. Mara nyingi tumekuwa wavivu wa kupambana na Ibilisi. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna mazoezi tunatakiwa tufanye ya kiroho katika maisha yetu ya kila siku, na kuna nguvu utashangaza ajabu zitatoweka katika maisha yako milele na milele kwa kukiri uweza wa Bwana kwenye magoti yako ukiwa kwenye chumba chako. Hakuna kitu kinanisikitisha kama kuona watu wanakuja ofisini pale, mchungaji, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeona fisi ananikimbilia, akakamata mguu kidogo ameukata hapa, nikawa nachechemea, lakini ghafla nikajikuta niko kitandani. Ni nini hiyo mchungaji? Hilo ni shetani. Hukupaswa kuja ofisini, ulitakiwa uamke pale useme mguu wangu wa kimwili ni mzima. Ewe fisi unayetaka kuangamiza maisha yangu na uchumi wangu, ninakuseta chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Mimi ni zaidi ya mshindi. Unanena pale nusu sali sali moja, ukitoka nje wachawi waliokukusudia mabaya wanaona lidume mwanamke wa Yesu anadunda, wanaona huna madhara, wanaona huna shida yoyote. Napenda kukwambia Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walirushwa kwenye tundu la simba, walirushwa kwenye moto. Ile sio kwamba imeishia pale. Kuna mioto inatokeaga mbele zetu kila ichwapo leo. Kuna masimba yanatuzunguka, lakini kwa uweza wa Bwana wa majeshi tunayashinda. Lugha za dunia ni mashaka, lugha za dunia ni kuonewa. Lugha za mbinguni zinasema kila silaha itakayofanyika kinyume nami haitafanikiwa. Lugha ya mbinguni inasema kila ulimi utakaoinuka kinyume nami katika hukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Na maandiko yanazidi kusema huo ni urithi wangu kwa watoto wangu. Watoto hao ni wewe, watoto hao ni wewe. Gusa watu watatu, mnyoshe kidole, mwambie we ni mtoto wa Mungu, mwambie una urithi. Geukia jirani yako, mwambie omba, kuna nguvu itashuka juu yako, Bwana atakutokelezea. Sema asante Yesu kwa kuwa unajibu maombi. Uweza wa Bwana uko ndani ya nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Kuna uongo wa shetani ambao umeingia ndani ya kanisa kwamba mtu uliokoka ukiugua kuna dhambi umetenda, lakini Biblia ina majibu. Maandiko yanasema katika Yakobo, kuna mtu kati yenu hawezi. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Kuna mtu kati yenu hawezi, aombe. Ikishindikana ita wazee wa kanisa wampake mafuta kwa jina la Bwana, sio kokoto, sio chumvi. Na ikiwa hata yule aliyeokoka aliyeugua, hata kama ametenda dhambi, maanake hapo kuna ufunuo mwingine. Unaweza ukaugua sio dhambi, lakini inaweza ikawa ni dhambi. Anasema kupitia yale maombi Bwana atamsamehe. Hebu mshangilie Bwana kwa neema hii ya ajabu. Maandiko yanasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali sisi ambao tumeokolewa ni nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu katika maisha yako, na nguvu hiyo inaponya udhaifu na ugonjwa wa kila namna. Utaratibu umepewa na madaktari, endelea kutumia utaratibu, sikatai, lakini usiridhike na hiyo hali. Endelea kushtaki hiyo hali yako mbele za Bwana. Bwana atakutokelezea. Kuna watu watatoa ushuhuda kabla ya mwisho wa mwaka huu kwamba kuna kitu Bwana amefanya kwenye maisha yako.